Na siku zote mtu anayekupenda anakwambia ukweli, na mimi ni lazima niwe mkweli na niseme ukweli siku zote, kwa sababu ni sehemu ya ahadi ya mwana CCM kwamba nitasema kweli daima, fitina kwangu mwiko. Nani wamewahi kumfanyia hivyo? Watakudanganya hapa, watakwambia unasikia bwana, mwaka huu utavuna kweli kweli, ngoja nikuwekee dawa, lakini baadaye anakwambia weka mbolea. Kwa nini anakwambia weka mbolea wakati ana uwezo wa kufanya ufuko? CCM oye! Ikola oye! Ndugu zangu, mimi nimetoka Dodoma makao makuu, nimekuja, ninawapenda, nawaambia ukweli. Ramli sijui kamchape, sijui lambalamba, ni uchonganishi, ni uwizi, ni uonevu wa watu ambao wanajitafutia riziki kutengeneza mazingira ya kugombanisha jamii husika. Achaneni na hao, ni wezi. Na mara nyingi hata mnayemtuma, mnayemwamini, anayewaambia sikiliza, yule kiongozi yule ana commission, anapewa kafungu kule anakwenda kumfuata, anakuhamasisha, anakusanya, akipata shilingi 500,000 akienda yeye ana 100,000. Kesho anaenda kuhamasisha pengine, ataacha hiyo, si biashara, si inampa umlo? Achaneni. Sasa mtu mmoja aliniambia jana, akasema unajua ukifika kule, ukisema kule watu watachukia, wataichukia na CCM, ni afadhali muichukie kuliko kuwa watu ambao mnakumbatia mambo ya ovyo. Alafu sisi viongozi tuwaambie jamani, msiwe na wasiwasi, lazima kiongozi useme ukweli. Ziwa limechafuka, watu msiende. Mtu akienda akizama eti kamchape. Kamchape wapi? Kwani ziwa hatujui huwa linachafuka? Hatujui madhara ya ziwa kuchafuka? Tuache mila potofu.